Kama wewe ni miongoni mwa watumiaji wa mitandao hususan mtandao wa TikTok, basi utakuwa umekutana na hii video.
Ubabulala nami, ubabulala nami, elungilekelele.
Huyu anaitwa Naledi Aphiwe, binti wa miaka 17 kutokea nchini Afrika Kusini, ambaye star kutokea nchini Marekani Chris Brown ameyabadilisha maisha yake. Na hii ni baada ya kusample muziki wake ambao aliuona kupitia mtandao wa TikTok. Of course, binti huyu alipewa credits baadaye akiwa kama mmoja wa watunzi wa nyimbo ya C Breezy itwayo Shooter, ikiwa ni moja ya ngoma zake ambazo zinapatikana kwenye albamu mpya ya 1111 iliyotoka mapema wiki iliyopita. Baada ya kuwepo maswali mengi katika mtandao, huku ikisambaa kupitia hata na mahojiano ambayo ameyafanya kwenye vyombo vya habari nchini Afrika Kusini, Naledi amefunguka kuwa alilipwa dola 3,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 7.4 kutokana na kitendo cha muziki wake kuwa sampled kwenye ngoma ya Chris Brown, ambapo alikiri ya kwamba imebadilisha maisha yake. Binti huyo alisema Chris Brown alifanya kile ambacho nisingefikiria kufanya. Kuna watu wengi wenye vipaji nje, ila akachagua mtoto kutoka mji mdogo kama wangu. Nashukuru sana. Watu ambao hawakujua lolote kuhusu Naledi Aphiwe leo wanamfahamu. Imebadilisha maisha yetu nyumbani. Kila kitu kipo vizuri sasa. Lakini binti huyo aliendelea kuelezea kuhusu clip yake ambayo ilienda viral akisema, nilikuwa darasani wakati wa mitihani, lakini tulikuwa hatufanyi chochote kwa wakati huo. Kiukweli tulikuwa tumechoka, kisha tukaamua kuimba. Mwalimu wetu wa darasa akaingia ndani, tuliogopa tukahisi angetugombeza. Hivyo wakati yeye aliingia tukanyamaza, lakini akatuambia tuendelee. Akarekodi video. Isingekuwa mwalimu wangu nisingeweza kutimiza ndoto zangu. Namshukuru sana, nafanya vizuri shuleni, kwa hiyo naweza kufanya vyote viwili. Mpaka sasa Naledi amefikia followers takriban 91.5 kutokana na kazi na Chris Brown, ikimfungulia milango mingi katika karia yake ya muziki. Of course, watu wengi walihoji kitendo cha binti huyo kulipwa kiasi cha dola 3,000 pekee na Breezy anatengeneza pesa nyingi, ila wadau wengi walisema kwamba pesa aliyolipwa pengine inamtosha kwa sababu Breezy alisample tune peke yake na sauti ya binti huyo haikutumika kwenye ngoma hiyo. Na pia kulingana na ripoti kadhaa, wote wanaoshirikishwa na kuandikwa kama waandishi kwenye nyimbo za wasanii basi watapokea mirabaha ya maisha yao yote. Kama hilo ni kweli, basi binti huyo yupo vizuri. Hata alipoulizwa kuhusu nini atafanyia pesa zake, alijibu na kusema anataka kujenga kaburi la mama yake aliyefariki mwaka jana. Historia ya binti huyu inakufunza nini? Dropisha komenti yako hapa chini kutuambia kuhusiana na hili la kipekee ambalo Chris Brown amelifanya na limeandika historia katika maisha ya binti huyu wa South Africa. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox na mtayarishaji wa hii anaitwa Montum TZA.